Naam, katika siasa mtazamaji, ni kwamba aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua ameendeleza cheche zake dhidi ya Rais William Ruto akidai njama ya serikali ya kumng'atua jaji mkuu Martha Koome. Gachagua ambaye alikuwa akizungumza alipohudhuria ibada katika kanisa la AIPCA katika eneo bunge la Igembe North kwenye kaunti ya Meru, anamshutumu Rais William Ruto kwa madai ya njama kulitelekeza eneo la Mlima Kenya kwa jumla kwa kuwahujumu viongozi wa kisiasa kutoka eneo hilo. Jeff Kirui na taarifa hiyo.
Mvutano wa ubabe wa siasa za Mlima Kenya kati ya aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua na naibu rais Profesa Kithure Kindiki zinazidi kutokota. Siku chache tu baada ya Kithure Kindiki kuandaa mkutano na viongozi wa jamii ya Meru, mkosoaji wake Rigathi Gachagua Jumapili alitua katika kaunti hiyo kuzima msukumo wa serikali katika eneo hilo.
Na hakuna haja wewe kuita watu Nairobi, kuja hapa Igembe uongee na watu hapa kwa ground, si ndio? Ile mambo nafanyika pale ni uongo mtupu. Unapanga watu masaa 5 kuwadanganya, alafu unawalipa shilingi 5,000 kwa kusikiza uongo.
Kama unafanya kazi, hapana shida ukizunguka watu ukiambia watu nimefanya. Kwani umefanya? Si utaona imefanyika. Nikisema hapa kuna hema, si nyinyi mnaona kuna hema? Nafaa kuja kuambia hapa kuna hema. Sasa akishinda kila siku akizunguka nasema mimi kama William Ruto nimepanga, nimetenga, nimejenga, nimefanya, nimesema.
Gachagua ambaye alikuwa katika eneo la Igembe North kwa ibada ya kanisa anadai kuwa serikali inatekeleza mipango kisiri kumng'atua jaji mkuu Martha Koome ambaye ni mkazi wa kaunti hiyo. Hii ni kufuatia kesi ambazo zimewasilishwa kwa tume ya huduma za mahakama zinazotilia doa utendakazi wa majaji wa mahakama ya juu akiwemo jaji mkuu na naibu wake. Kesi ambazo Gachagua anadai zina mkono fiche wa serikali.
Mbona unapigana na wanawake? Can you fight your fellow men, si ndio? Apigana na wanaume? Awachana na huyu mama. Na huyu mama anafukuzwa kwa sababu amekataa kuwa mtu ya Yesa, si ndio?
Kwa mujibu wa Gachagua, Rais William Ruto anatekeleza njama kisiasa inayolenga wanasiasa kutoka Mlima Kenya ili kuzima ufuasi wao.
We are not going to sit again as William Ruto destroy the leadership of the Mount Kenya Legion. It's too much.
Na wale choir masters wake tunaona wakizunguka wakitusi watu, wameshiba sana, sasa wanatutapikia sisi. Sisi ambao tuliamka asubuhi na mapema tukawapigia kura.
Baada ya uhusiano kati ya Gachagua na Rais Ruto kugonga mwamba na kusababisha kung'atuliwa kwake mwezi Oktoba mwaka uliopita, Rigathi Gachagua ameafikia kubuni chama chake ambacho amedokeza kuwa atazindua.